Ndugu yangu Odero Charles Odero, karibu kwenye podium. Utakuwa na dakika 5 za kujieleza kwa wajumbe, lakini pia utaulizwa maswali matatu na pia utajibu maswali dakika 2 kila swali. Karibu sana.
Wana wa nchi, wapendwa taifa la watu wa CHADEMA, mnaoamini katika haki, mnaoamini katika jukumu la kupigania haki, maendeleo katika taifa hili. Aliyoko mbele yenu ni Odero Charles Odero. Odero ni nani? Bila shaka sasa mnafurahia kidogo tozo kwenye miamala ya simu. Bila shaka aliyefanya kazi hiyo ya kushinikiza serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi ni huyu aliyoko mbele yenu. Mbele kuna mwanga. Ndugu zangu,
Waheshimiwa,
tunaadhimisha miaka 32 ya chama chetu cha CHADEMA. Miaka 32 ni umri mkubwa wa mtu mzima. Niko mbele yenu katika kuwaletea tafakari ya mambo makuu mawili. Nini nitafanya, nini nitasimamia? Jambo la kwanza, tunakwenda kujenga chama chenye misuli ya uchumi. Misuli ya uchumi maana yake nini? Na itafanyeje misuli hiyo ya uchumi? Jambo la kwanza, tunakwenda kuimarisha swala la kidijitali. Tukiwa na wanachama 500,000 au 600,000, kila mwanachama akachangia shilingi 200 kila mwezi, na kwa mwaka mzima 2,500, tunazungumza bilioni 1.5. Bilioni 1.5 ukichukua 5% kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya maendeleo ya vijana na wanawake, umezalisha uchumi. Ndugu zangu, tuko katika wakati ambapo tunahitaji mtu mpya, fikra mpya, maono mapya. Bila shaka aliyoko mbele yenu ni mtu mpya mwenye fikra mpya, na bahati njema katikati ya watu wawili, kaka zangu wenye uzoefu, mimi niko katikati yao. Kwenye karatasi la kura niko katikati ya Freeman na Lissu. Tafsiri ni kura yako jioni ya leo itaamua Mbowe abaki CHADEMA, Lissu abaki CHADEMA. Kutompa Mbowe na Lissu kura faida kwa chama hiki, kwa kuwa katikati yao yuko msuluhishi, katikati yao yuko mpatanishi. Kazi ya mpatanishi ni nini? Kazi ya mpatanishi ni kuleta suluhu. Mmejionea wenyewe ndani ya miezi miwili kampeni ilivyofanyika. Ndugu zangu, jinsi ambavyo kampeni imefanyika, tunahitaji mponyaji, tunahitaji msuluhishi. Bahati njema niko katikati ya watu wa pili kuwaganga majeraha, kuandaa timu ya kwenda kushinda kwenye chaguzi zetu hapo mbele. Kura yako jioni ya leo ni kura yenye thamani, ni kura ya ushindi, ni kura ya amani, ni kura ya suluhu. Sijaja kwa bahati mbaya kuwa katikati ya kaka zangu wawili. Niko kimkakati kuhakikisha chama hiki kinatimiza malengo yake. Ndugu zangu, wakati niko boardroom ninasubiri kuja hapo, mtoto wa Judith, mama yetu aliyeuawa Arusha, amenitumia message, ameniuliza, kaka, utakwenda kuongea nini? Nikamwambia ninakwenda kuongea na wanachadema kuhusu maono mapya, kuhusu utetezi wa nchi hii. Ndugu zangu, kura yako ni muhimu. Mpeni msuluhishi, mpeni mpatanishi, Bwana Odero Charles Odero. Ndugu zangu watu wa Zanzibar, tulipokuwa tukiongea nanyi na nilipoenda Pemba na Unguja, kilio chenu kikubwa ni vitendea kazi. Kanda yenu hamna gari hata moja. Mpeni Odero, muondoe huo ubaguzi.
Asante mgombea. Omba kura. Asante mgombea. Ngoja kuulize maswali matatu kwanza. Ndugu zangu, karibuni kwa maswali. Tuna maswali matatu hapa. Nianze na ndugu yetu hapa mbele. Mpeni mic.
Omar Nasor, naomba kumuuliza swali mgombea.